KTN News.
Wabunge ambao wanahusishwa na utawala wa Kenya Kwanza sasa wanasema kuwa wenye viti na makamishna wa afisi huru za kikatiba hawana kinga dhidi ya sheria. Wakati wakijibu madai ya wabunge wa Azimio kwamba mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o ananyanyaswa kutokana na msimamo wake mkali wa ubadhirifu wa fedha za umma, wabunge wa Kenya Kwanza walishikilia kuwa serikali haihusiki katika kesi ya jinai inayomkabili mdhibiti wa bajeti. Na jinsi anavyoripoti mwanahabari wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, wabunge kutoka kaunti ya Kisii wamewasilisha kesi katika mahakama kuu wakitaka kusitisha kesi inayomkabili Nyakang'o.
Put it on the front page. Every paper, every paper.
Saa 24 baada ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o kufikishwa mahakamani kuhusu tuhuma za ulaghai na kuendesha chama cha ushirika bila leseni na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2,
Honorable Moses Masika Wetangula.
swala hilo lilizua mihemko kwenye bunge la taifa, huku kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi akidai kuwa serikali ndiyo inamsababishia masaibu hayo.
Madam Margaret Nyakang'o came before us and made very, very serious allegations on how public funds are being misappropriated by people who are charged with the responsibility of managing public funds.
Lakini kiongozi wa wengi alitetea serikali akisema hakuna mtu ambaye anazidi sheria, licha Spika Moses Wetangula kuwaonya dhidi ya swala hilo.
There is nothing in our constitution and in our laws that say either the Auditor General or the holder of an independent office like the controller of budget are immune to prosecution. And in fact, that will be the height of impunity.
In the same constitution that he made reference, a state officer is defined and it is known who it is. The controller of budget is a state officer. He should have also made reference to the Anti-Corruption and Economic Crimes Act.
Some of us hold a strong view that she was being, of course, hounded out of office. She was being, because she was being pursued for her strong stance against misuse of public funds. Yes.
This is a matter before court, and what you are saying now is likely to undermine the integrity of the case, including the defense of the person you are defending.
Okay, I will avoid
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga pia amejitokeza kuhoji wakati wa kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa mwenyekiti Margaret Nyakang'o.
She was interviewed and appointed, and before somebody is appointed to a position like that one here, you must get actually a certificate of clean conduct from EACC. It's one of those bodies. Why now? Did they not have those records at that time?
Hofu ya viongozi wa upinzani ni kwamba hatua hii itafungua nafasi kwa Mkenya yeyote kumwomba rais aunde jopo la kumchunguza mienendo ya mdhibiti huyo wa bajeti. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru waliamkia tukio la kushangaza.